Aliweza kusema mtapokea nguvu akija juu yenu Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akija juu yetu, vitu vyote ambavyo vilikuwa vimetufunga vinaondoshwa na vinaendelea, ule upya wa Mungu unaingia ndani yetu. Ni nani aliweza kumfunulia Paulo ya kwamba Wakristo wamekuwa kiumbe kipya na hakuna tena kuhesabiwa dhambi, ila wamehesabiwa haki katika Kristo? Kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 na mstari wa 17, Bible inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hayo yote ambayo Bible inasema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Huyo ni Roho Mtakatifu anajaribu kutufunulia sisi ya kwamba sisi tumekuwa viumbe vipya na hakuna lolote kile kitakachotutenga na ukuu na upendo wa Bwana. Kuwa kiumbe kipya ni ule kwamba roho yako na roho wa Mungu umeunganika kwa pamoja, nanyi mumekuwa kiumbe kipya. Kitabu cha Wakorintho wa pili na mlango wa 3 na mstari wa 17, Biblia inasema basi yeye aliyeunganishwa na Roho wa Bwana amekuwa kitu kimoja na Bwana. Katika kanisa hili la leo sisi tumekosa kujua kwamba sisi ambao tumejazwa Roho Mtakatifu tumeunganika kuwa kitu kimoja na Kristo. Na mahali Kristo ameketi, kitabu cha Wakolosai na mlango wa 3 na mstari wa 1, Bible inasema kwamba msiwaze yaliyo ya dunia hii, ila muwaze yaliyo ya mbinguni. Mahali Kristo ameketi, msiwaze yaliyo chini, muwaze yaliyo juu. Kwa nini Roho Mtakatifu anatuambia tuwaze yaliyo juu, tuwache yaliyo chini? Roho Mtakatifu anajaribu kutueleza kwamba fikra zetu na mawazo yetu ielekee juu, isiweze kukaa hapa duniani. Roho Mtakatifu ndiye anayetufunulia hayo yote, lakini pasipo Roho Mtakatifu hatutaweza kujua wala kuelewa kile ambacho kinaendelea. Mungu atukuzwe kwa sababu ya kipawa cha Roho Mtakatifu ambayo ametupa sisi tupate kuelewa ukuu wetu, upendo wetu, ukuu wa Bwana na maendeleo ya Roho Mtakatifu katika kanisa. Kanisa isipotambua hili, kanisa hilo litakuwa halina jicho la kutambua na kuelewa yale Mungu ama makusudi ya Mungu katika kanisa. Ufunuo ndio ambayo inatupa mwelekeo ya neno la Bwana na Roho Mtakatifu. Paulo binafsi akasema, maneno yangu sio hekima ya binadamu, maneno yangu sio akili ya binadamu, ila ni dalili ya Roho Mtakatifu. Siku hizi tunahubiri na upako wa Roho Mtakatifu, tunahubiri tukijazwa na Roho Mtakatifu, tunahubiri na neno la Bwana, tunahubiri kupitia Roho Mtakatifu na kuelewa kwamba Roho Mtakatifu ndio chanzo cha maisha yetu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza. Mungu alisema, ama Kristo Yesu alisema, nitawapa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwani Roho kuitwa Mtakatifu ama kuitwa Roho Mtakatifu msaidizi, kazi yake ni nini? Msaidizi kawaida ni kwamba ukiwa mtu ambaye hauwezi, huyo msaidizi ambaye yuko na wewe ndiye anayekusaidia kukunenea, kukuongoza na kujua vile ambavyo unavyofanya. Msaidizi wa mtoto shuleni ni mwalimu. Msaidizi wa mtoto nyumbani ni mzazi. Mzazi anamwelekeza mtoto afanye kazi hili na hili ili apate kuona huyu mtoto ni kazi ipi ametenda. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatuongoza katika maisha yetu tunamoishi siku hizi. Roho Mtakatifu ndiye shahidi anayeshuhudia kazi ambayo tunafanya. Kipawa cha Roho Mtakatifu ndani yetu ni kuu. Sisi tunapaswa kujua. Siku hii ya leo tunapaswa kujua kwamba ministry ya Roho Mtakatifu ama kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuwekea vile ambavyo Mungu alisema. Yeye ndiye ambaye anatusaidia kumuelewa Mungu, kumtambua Mungu katika maisha yetu. Mtu ambaye haongozwi na Roho Mtakatifu, kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 5 mlango wa 8 na mstari wake ni wa 5, Biblia inasema wale ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu, lakini mtu asiyekuwa na Roho Mtakatifu huyo sio wa Mungu. Tunapata kujua kwamba Yesu alisema ya kwamba kondoo wangu ulisikia neno langu, kondoo wangu husikia sauti yangu. Wale ambao wanaisikia sauti ya Kristo ni wale ambao wamejazwa Roho Mtakatifu na wanajua kile ambacho wanafanya katika maisha yao. Roho Mtakatifu, yule mtu ambaye anaongozwa Roho Mtakatifu, kumfananisha na mtu aliye katika Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo.
Biblia inasema kwamba Isaka akamuita Yakobo akamtuma kwa Labani. Wakati Yakobo aliweza kubarikiwa na baba yake, tunaona kwamba Yakobo alikuwa kwenye njia ya Roho Mtakatifu. Kitabu cha Malaki mlango wa kwanza na mstari wa kwanza kuendelea, Biblia inatuambia kwamba nimemkataa yule ambaye ni Esau, lakini Yakobo nimempenda. Kwa nini Mungu alimpenda Yakobo? Biblia inatuambia kwamba Mungu alimpenda Yakobo kwa sababu Yakobo alikuwa katika linki ya Roho Mtakatifu. Yaani Yakobo alikuwa amepewa tayari baraka na Isaka, baraka za rohoni. Ndio Mungu hakutaka unajisi katika maisha ya Yakobo, akaenda kujitwalia mke katika nyumba ya Labani. Hata Yakobo alipokuwa kule, zile baraka alizobarikiwa nayo na baba yake Isaka ziliweza kumfuata. Watu wengi kwenye ibada hii zetu siku hii ya leo wanakosa kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza. Ili kushiriki baraka za Roho Mtakatifu, unapaswa kumtambua, unapaswa kumwelewa, unapaswa kumjua ni yeye yule ambaye anakuongoza. Biblia inasema kwamba nawapinga wenye kiburi, ila nawapa unyenyekevu neema. Hiyo neema inakuja hivi: wakati wewe umempokea Roho Mtakatifu, hiyo neema na unyenyekevu inatiririka ndani yako, na unapata kujua kwamba yule unayemwamini, yule ambaye unampigia magoti, yule ambaye umeweka imani yako kwake ni Yesu Kristo. Basi Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, sisi hatutakuwa na masumbuko, sisi hatutakuwa na shida, sisi hatutakuwa na matatizo, ila yule ambaye tutamfuata ni Yesu Kristo, yule ambaye tunamfuata ni Roho Mtakatifu anayetuongoza katika maisha yetu. Basi Roho Mtakatifu ndiye anayetupa nguvu, ndiye anayetupa mamlaka, uweza wa kumjua Kristo. Maana bila Roho Mtakatifu hatutamjua Kristo, hatutamuelewa, wala sisi wenyewe hatutamkiri kwamba Kristo ni Bwana. Angalia wengi ambao bado hawajaongozwa na Roho Mtakatifu, wengine wanasema kwamba tumefunuliwa kitu, lakini wao wenyewe ufunuo ambao wanapata ni maarifa yao ya kibinadamu. Biblia ikasema watu tunawatambua kwa matunda yao. Matunda gani? Matunda ya Roho Mtakatifu unaonekana. Ila matunda yako ambayo umejiwekea wewe mwenyewe kwamba una matunda, matunda hayo yataonekana. Matunda ya Roho Mtakatifu ni yale ambayo inatuwezesha kuwa na upendo, kuwa wapole na kuwa watu ambao wanasikiliza kila kitu ambao wengine watakayosema. Hekima itokayo kwa Mungu ni hili ambayo Bible inasema kwamba Kristo alifanywa hekima, utakatifu kwetu sisi ambao tumeokoka. Tunamshukuru Mungu kwa kipawa hiki cha Roho Mtakatifu ambayo ameweza kutupa, ametupa uwezo na mamlaka. Mungu ni mwaminifu ambaye alitupa Roho Mtakatifu akatuelekeza kwa njia ambayo inafaa katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu ambaye hatuachi sisi, ila ametumwagia kipawa cha Roho Mtakatifu ndani yetu ili tupate kumiliki, tupate kumwelewa, tupate kumjua katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu ambaye yeye hawezi kutuacha kama yatima, kama vile maandiko yanavyosema kwenye kitabu cha Mathayo 28 na mstari wake ni wa 15, ya kwamba sitawaacha mayatima, lakini mimi nipo pamoja na ninyi. Kristo Yesu aliyasema hayo ya kwamba mimi sitawaacha mayatima, ila mimi nitakuwa nanyi. Mungu ni mwaminifu ambaye katika jina lake Kristo Yesu tunapata baraka zote za rohoni. Katika Roho Mtakatifu, kwenye kitabu cha Waefeso, Bible inatuambia kwamba sisi tumeketi na Kristo katika ulimwengu wa rohoni. Sisi tumeshiriki baraka zote na Kristo katika ulimwengu wa rohoni. Bible ikasema kwamba sisi tumebarikiwa baraka zetu sote katika ulimwengu wa rohoni katika Kristo. Yule ambaye anatufunulia hayo yote ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unaona kwamba kazi zote ambazo tunafanya ni Roho Mtakatifu kama Mkristo ndiye anayekutufunulia, ndiye ambaye anatufunulia siri za Mungu. Roho Mtakatifu ndiye kila kitu katika maisha ya Mkristo wa sasa. Roho Mtakatifu ndiye kila kitu, ndiye chanzo cha baraka, ndiye chanzo cha kumjua Mungu katika maisha yetu. Roho Mtakatifu tusipomtambua, yeye yuko na sisi, lakini tusipomtambua hatutakuja kujua kwamba yeye yuko pamoja na sisi. Utajiuliza kwamba wakati wewe unapokea wokovu, je, Utapokea Roho Mtakatifu? Ukimwelewa Roho Mtakatifu ndiye atakuwa msaidizi wa karibu katika maisha yako. Roho Mtakatifu ndiye anayetupa nguvu, ndiye anayetupa mamlaka na uwezo ya kwamba sisi tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Yeye ndiye anayetupa ujasiri, yeye ndiye anayetupa mamlaka huo ya kwamba sisi tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Kanisa inafaa kutambua kwamba Roho Mtakatifu ndiyo kila kitu. Roho Mtakatifu ndiye anayetupa mwelekeo. Roho Mtakatifu ndiye anayetupa ufunuo. Roho Mtakatifu ndiye chanzo cha kila kitu katika kanisa. Yeye ndiye anayetufunulia vile ambavyo Kristo anatufanyia. Yeye ndiye anayetufunulia vile ambavyo maneno yanaendelea. Utaona kwamba kwenye kitabu cha Danieli 12 mstari wa kwanza Biblia inasema kwamba na wao ambao ni waofu watazidi kutenda maofu, lakini wao ambao wanaongozwa na Roho ndio wale ambao wana hekima. Hekima hiyo ambayo Danieli aliweza kuzungumzia wakati huo ilikuwa ni Roho Mtakatifu, ambao wenye hekima watajua. Hekima hiyo hamna mtu ambaye atajua ila yule ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu. Paulo anasema kuna vitu ambavyo vinatendeka ambayo haijusu mwanadamu hata kujua. Maneno ambayo Paulo aliyasikia akiwa katika ulimwengu wa rohoni, yeye huyo Roho Mtakatifu aliweza kumfunulia.